Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali pasina shaka upo salama kabisa. Nilikusogezea hapa ujumbe mzito kutoka kwa Ummy Mwalimu baada ya jina lake kuenguliwa kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Tanga mjini kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo aliweza kuandika mambo mazito, na licha ya kwamba Ummy Mwalimu alikuwa ameongoza kura za maoni, bado jina lake limekatwa. Tumeshuhudia mvutano mkubwa ukitokea huko Tanga mjini, ambapo wanachama wa CCM wakaamua kurudisha kadi za chama, lakini pia umoja wa vijana UVCCM nao wakatoa tamko huko Tanga mjini. Yote ya yote, mwanaharakati Mange Kimambi akaandika mambo mazito mno. Lakini je, unafahamu nyuma ya pazia yote haya yanatokea kuna kitu gani? Kigogo naye pia ametia neno na kuelezea kiundani zaidi nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kimejificha na kinaendelea. Kiundani zaidi, ambatana nasi uweze kufahamu mengi ambayo yametokea Tanga. Kwa nini kwa Ummy Mwalimu ni kama moto unawaka huko, ambapo mvutano ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Tanga umefikia hatua ya wazi baada ya makundi ya wanachama kuandamana na kutangaza kurejesha kadi za wanachama wao. Makundi hayo wamejitokeza wakipinga hatua ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kukata jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu licha ya kuongoza kwa kura nyingi katika kura za maoni za CCM za ubunge wa jimbo hilo la Tanga mjini. Wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la CCM Chungulila Mwinyi Zahoro Bakari wamefika katika ofisi za CCM wilaya ya Tanga kwa lengo la kuwasilisha malalamiko yao. Wamesema hatua ya chama kumpitisha Kasim Amari Mbaraka aliyepata kura 80 pekee katika kura za maoni badala ya mshindi Ummy Mwalimu aliyejipatia kura 5750 ni kitendo cha dharau na kupuuzia sauti za wanachama wa ngazi za chini. Hatuna kundi la Ummy wala la Omari. Tulipeleka maamuzi yetu kwa kumpigia kura Ummy Mwalimu, lakini huko juu wamekata jina lake. Chokochoko zimefanyika, wameamua kumwondoa. Sasa tunasema wazi, CCM isije kutulaumu Oktoba 29, 2025. Tutapigia kura upinzani kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na hata uraisi, amesema Bakari kwa msisitizo. Wanachama hao wamesisitiza kuwa chaguo lao ni Ummy Mwalimu na wametoa rai kwa mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mzozo huo na kuhakikisha jina la Ummy linarejeshwa ili agombee ubunge kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Aidha, wameweka wazi kuwa endapo chama hakitafanya marekebisho ya uamuzi huo, hawatakuwa tayari kumuunga mkono mgombea aliyeletwa na badala yake watampigia kura mpinzani. Nikukumbushe ya kwamba katika kura za maoni zilizofanyika Agosti 4 mwaka 2025, Ummy Mwalimu aliongoza kwa kura 5750 akifuatiwa na Omari Ahmadi Ayubu aliyepata kura 4146 huku Kasim Amari Mbaraka ambaye sasa ametangazwa kuwa mgombea rasmi akishika nafasi ya nne kwa kura 80 pekee. Hata hivyo, CPA Amos Makalla aliyekuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo, jana alimtangaza Kasim Amari Mbaraka kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Mambo yamekwenda hivyo huko Tanga, watu wakimtaka Ummy Mwalimu. Nikukumbushe tu kwamba Ummy alikuwa ni mchapakazi kwelikweli. Wale ambao nakumbuka kipindi cha COVID-19 watanielewa vizuri. Miaka 14 kama waziri, miaka 5 kama naibu waziri, na miaka 9 kama waziri kamili. Ameshika wizara kadhaa nyeti kama afya na TAMISEMI. Ni miongoni mwa mawaziri pekee kati ya watano ambao hawakuwahi kuguswa na panga pangua kwenye serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli. Mwanatanga ambaye amehudumu awamu tatu kama waziri, hatimaye sasa hatokuwepo bungeni akitamatisha safari yake tangu mwaka 2010 mpaka sasa. Ummy amewekwa kando, kura za wajumbe zilitosha, ila kwa maslahi ya chama hazikutosha. Odo yupo nje ya bunge. Ungependa kumwona wapi Ummy Mwalimu? Share na sisi maoni yako kupitia comment section. Kwa upande wa Mange, kabla hatuja kwenda kwa Kigogo, amechapisha video kutoka Tanga ambapo wajumbe wameandamana wakirudisha kadi na wakitaka jina la Ummy lirejeshwe kwa sababu aliongoza kura za maoni. Mange ameandika, Watanzania tutashinda. Anguko la CCM ni kiburi, jeuri na dharau, huwa hakisikii chama hiki. Yaani hapo chama kimesha regea. Gwajima alimwambia Samia afanye damage control, atafute mwafaka, ila ndio kwanza anazidi kuharibu. Yaani yule mama ni sikio la kufa na ndo litakuwa anguko lake. Tanzania Oktoba 29 tunarudisha nchi kwenye mikono ya wananchi. Lakini pia akaja kuchapisha picha nyingine ya Ummy Mwalimu na kichwa kinasomeka Ummy Mwalimu aachwa ubunge Tanga mjini. Mange Kimambi ameandika, kwanza kabisa kati ya watu ambao nilishangaa na kutoa macho kuwa jina lake limepitishwa kupigiwa kura za maoni ilikuwa ni Ummy Mwalimu. Yaani kwa kiburi, jeuri na dharau za huyu kimama nilikuwa najua kabisa kwamba inawezekanaje Ummy hajakatwa. Nilijiuliza sana, like hivi kweli kamsamehe? Navyomjua Rais Samia alivyo na roho yake ni vigumu mno kumsamehe Ummy Mwalimu. Kumbe alikuwa anamfanyia dolidoli, anajua vile watoto wanavyodolishiana, anafanya kama nakupa alafu ukitaka kuchukua anakupokonya. Kumbe ndo alikuwa anamfanyia hivyo Ummy wa watu. Sasa kwa nini walimpotezea muda na pesa Ummy wa watu kufanya makampeni jimboni mpaka wajumbe wakamchagua alafu ndio wamkate? Si wangemsevu maumivu yake yote ya kampeni na kupoteza pesa kwa kumkata mwanzoni? Sasa kama mtu ni mlevi na akishalewa ana tabia mbaya, watu wasiseme. Anyways, labda Ummy atembee kwa magoti mpaka Ikulu akaombe samani kwa Samia. Ila aise, malipo ni hapa hapa duniani. Ukifanya uonevu na dhuluma kwa mtu, jua na wewe siku yako itafika. Ummy alivyoita presi na kumtumbua mama yangu Dr. Mwele kwa dharau, tena huku kabinua mdomo. Leo na yeye anafanyiwa dhuluma ile ile aliyohusika kumfanyia mwanasayansi mkubwa Tanzania. Rest in peace Dr. Mwele aliyekudhalilisha, leo naye kazalilishwa. Hiki ndicho alichokiandika hapa Mange na wengi wametoa maoni yao. Kama una kumbukumbu, kuna kipindi kuna sauti zilivuja kwamba Ummy alikuwa anamsema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wengi wakaamini kwamba itakuwa ni ngumu mno kwa Ummy kuendelea kuwepo. Sasa kwenye komenti hapa, huyu wa kwanza akasema kwamba hivi kumbe wajumbe wanakupitisha na bado unapigwa chini. Mange akamjibu kwamba wajumbe wanadanganywa tu kwenye kura za maoni ili nao wajione wana umuhimu kwenye chama. Tatizo huwa linakuja pale kitokea wanachagua mtu ambaye wenye chama hawamtaki. Hapo ndo wajumbe huwa wanaonyeshwa kuwa CCM ina wenyewe. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwani sasa hivi Ummy ana cheo gani ukiachana na ubunge? Lakini pia mwingine akasema kwamba Ummy katoa hela not less than a billion kwenye kampeni za chama. Niamini mimi, yani wamejua kumpotezea muda. Mange akamjibu hapa kwamba ndio maana CCM walitaka afanye hivyo kwanza, zenu wamkate ili wamnyooshe vizuri. Lakini pia mwingine akasema kwamba Ummy nilimpenda sana, ila baada ya kufuta bima ya afya kwa watoto nikamchukia. Kwa nini lakini walifanya hivi? Naenda hospitali bila kujua, naambiwa bima haifanyi kazi. Nilihisi kuchanganyikiwa. Mapacha wangu nikarudi nao nyumbani, maana sikuwa na hela yoyote by that time. Mange akamjibu pole. Mwingine akasema kwamba jamani, ya kweli haya ni huzuni kwa kweli, bunge la kina Baba Levo mwakani, ya Rabi tunusuru. Huyu alikuwa ni Mange. Lakini pia nimekuambia umoja wa vijana UVCCM huko Tanga nao pia wametoa tamko kufuatia watu kuandamana kurejesha kadi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia wakisisitiza na kuhimiza ya kwamba jina la Ummy Mwalimu lirejeshwe kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Tanga, na isipofanyika hivyo basi watampigia kura mpinzani ambaye atakuwa anagombea pia katika jimbo la Tanga. Sasa kama nilivyokuambia ya kwamba umoja wa vijana nao pia wameandamana huko, na kubwa zaidi nao wametoa tamko kwa wale ambao wanapinga uteuzi na jina la Ummy Mwalimu kuondolewa. Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM mkoani Tanga limesisitiza kuwa halitakuwa tayari kumbeba mtu au kikundi chochote kitakachotumia mbinu chafu kwa ajili ya kushinikiza Chama cha Mapinduzi CCM kufanya maamuzi kwa malengo binafsi katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, Ramadhani Omari, ametoa kauli hiyo leo siku moja baada ya kutangazwa kwa majina ya wanachama wa CCM walioteuliwa na NEC ya chama hicho kupeperusha bendera kuelekea uchaguzi huo. Omari amewasihi watiania walioteuliwa pamoja na wale ambao hawakufanikiwa kushirikiana na kushikamana kwa karibu ili kuhakikisha CCM inapata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Amesema wanachama wote wa CCM wanapaswa kuheshimu maamuzi yaliyotolewa na kueleza kwamba hakuna mtu aliye mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Aidha, amekemea tabia za baadhi ya watu kuandaa mikakati isiyo halali yenye lengo la kushinikiza maamuzi fulani kwa ajili ya maslahi binafsi. Mwenyekiti huyo ameeleza kuwa mashinikizo yanayoendeshwa na baadhi ya watu kwa lengo la kupata upendeleo hayana nia ya kukijenga chama, bali ni juhudi za kutafuta maslahi yao binafsi. Hawa ni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Tanga, nao pia wakitoa tamko na kukemea vikali wale ambao wamejitokeza na kushinikiza jina la Ummy Mwalimu kurejeshwa kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Tanga mjini. Kwa upande wake Kigogo kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii amechapisha picha za Ummy Mwalimu, lakini kubwa ameandika kile ambacho kipo nyuma ya pazia. Kigogo kwanza ameposti video ya watu wakiandamana huko Tanga mjini na kusema kwamba kama Ummy hatarejeshwa basi watawapigia kura wapinzani. Kigogo ameandika haya ni mazinga ombwe ya wanasiasa, lakini pia akaposti picha ya Ummy Mwalimu na kuandika kwamba yote yanayoendelea ni drama tu za wanasiasa. Lakini kubwa akaja kuandika kiundani zaidi kwamba ukikatwa katika uchaguzi au katika kugombea jina lako kupitishwa, basi kubali yaliyofanyika. Sasa kitu ambacho amekiandika hapa Kigogo kuhusu Ummy Mwalimu, kwanza amechapisha hapa picha ikionyesha matokeo ya kura namna zilivyopigwa huko Tanga, Ummy akiwa ameongoza na ndugu Kasim Ari Amari Mbaraka akiwa na kura 80 pekee, lakini ameaminiwa na chama. Ameandika Kigogo, huwezi kutumia rushwa kushinda na ukaachwa. Huwezi kuwa sehemu ya wanaotaka kumpindua rais halafu ukaachwa. Huwezi kutamka kuwa rais wako ni fulani wakati unajua kiti cha urais kina mtu na siye huyo unayemtaja huko vilabuni kwenye pombe. Narudia tena hapa, huwezi kutumia rushwa kushinda Na ukaachwa. Kama unakumbuka pia kwa Mange kuna mtu amekomenti kwamba Ummy katumia pesa nyingi sana kwa wajumbe, na Mange kamjibu yule mtu na kusema kwamba walitaka wamwache atumie pesa, wamwaminishe ya kwamba atapita ili wamkomoe, then mwisho wa siku jina lake linatolewa. Wanasema kwamba hapa Kigogo anasema kwamba huwezi kuwa sehemu ya wanaotaka kumpindua rais halafu ukaachwa. Huwezi kutamka kuwa rais wako ni fulani wakati unajua kiti cha urais kina mtu na siye huyo unayemtaja huko vilabuni kwenye pombe. Na jambo la mwisho, ubunge ni huduma, sio kazi ya mtu kulazimisha kuwa nayo. Ukikatwa unakatika. Yani hiki ndicho alichokiandika hapa Kigogo kwamba ukikatwa hakikisha ya kwamba unakatika. Sasa vitu ambavyo ameviandika hapa Kigogo pia na kukumbusha kuhusu ile sauti ambayo ilivuja watu wakasema ni Ummy Mwalimu akiwa anazungumza. Mange anasema kwamba Ummy akitaka kusamehewa na rais basi apige magoti, atembee kwa magoti kutoka Tanga mpaka Ikulu, kama sio ya Chamwino Dodoma, basi Dar es Salaam. Lakini pia Kigogo anasema uweze kutumia rushwa kushinda na ukaachwa. Hivi hivi watu wanaona kwamba umetumia rushwa na wakakuacha uweze kushinda. Kwa hiyo je, ni kweli Ummy Mwalimu alitumia fedha nyingi mno ya kuwapa wajumbe ili waweze kumpigia kura na chama kikaona jambo hilo na kuamua kumtema, au kuna mambo mengine kama ile video niseme sauti ambayo ilivuja kuhusu Ummy imepelekea yeye kukatwa jina lake? Share na sisi maoni yako kwa uelewa wako, lakini kubwa tusubiri kuona nini kitatokea jimbo la Tanga huko ambapo watu wanataka Ummy arudishwe, na Ummy asiporudishwa basi watawapigia kura wapinzani kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Yaani sasa mambo yamezidi kuwa ni mazito mno. Share na sisi maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.